Hii ni Nana TV.
Piga makofi vizuri bwana, weka moja. Piga vizuri makofi.
Haya, sawa. Haya, sasa tunaenda kupatia position 2.
Pita mkiokota. Pita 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 pita.
Position 2, unapita ukichukua zawadi yako.
Piga makofi yote uchawi.
Wewe bado tunaanza kupiga watu masikio.
Mmoja hayupo.
Haya, position 3.
Piga makofi.
Kuna zawadi moja ilikuwa naona kama ilikuwa ya
Ongezea sana, ongezea sana. Na kijiko kiko hapo.
ni ule niliambiwa in this world. That one is a value which is taught in school to you so that we can have a better country. Why we have problems in Kenya is because some people are greedy, they are not honest, they are not responsible. I am told there is a people who collected a phone. Kuna mtu alipoteza phone about 20,000. Mwanafunzi akaokota phone na hakuwa na tamaa ya kung'oa SIM card, na ni mwanafunzi mkubwa, akasema lete mpaka shuleni. So huyo mwanafunzi tunataka tumzawadie kwa sababu alifanya kitu kizuri sana. We teach values and that is what we want. Wale wote ambao wanakuwa na wizi wizi, sijui unaiba pencil ya mwingine, kalamu, hiyo mambo tunataka kumaliza. Huyo mwanafunzi tutampatia zawadi na mwalimu ako naye Bwana Baraka Mzungu. Tunataka akuje hapa mbele tumpigie makofi kwa kuonyesha uaminifu wa hali ya juu. Akwapi mwanafunzi? Anaitwa nani huyo mwanafunzi? Anaitwa nani? Haya, very very. Mungu akubariki sana. Unapokuja. Eh? Oh, ni wa darasa ya Madam Miles. Kwa hivyo hata Miles amesema anamnunulia socks. Huyo mwanafunzi.
Na mimi nitamnunulia maandazi break.
Congratulations. Utakuja mandazi. Asante sana mwalimu. Leta hiyo zawadi tumpatie.
Oh, anachukua geometry peke yake.
Hizi zote ni zake hizi.
Very very good.
Hata sahani, ale ashibe aokote simu nyingi alete.
Haya, bado kuna vitu vingi.
Basi.
Uokote masimu kabisa, hata maelfu ya pesa uokote tu lete.
Na kalamu.
Haya mwalimu, tunaweza pata hiyo picha. Congratulations eh. Nimeshukuru sana, Mungu akubariki, uendelee kuwa mwanafunzi mwenye tabia nzuri. Sawa sawa. Congratulations. Sawa. Sasa tumemaliza sherehe yetu. Lakini sherehe inamalizikia na kuna ule mwalimu alifanya kazi mzuri sana ile term. Sio kwamba ni bora kuliko walimu wengine, lakini kwa sababu ya juhudi zake tunataka pia naye tumzawadie. Nipatie hiyo dahari yangu. Sasa tumsome ndio tufunge hii kazi vizuri. Huyo tena ni mgani? Oh, nimesikia kuna mwingine mwanafunzi. Na Njukini kuna wanafunzi wazuri.
Mary Bahati class. Mary Bahati class 6 note, come forward.
Yes. Na ni wasichana tu, kwani wavulana wameenda wapi? Wanaokota wakificha. But by the way, when we have honest girls and women, we have a better country. We have a secure country. You know, it is said, when you educate a girl child, you have educated the whole community. Si ndio? So wasichana wangu wazuri warembo, muendelee kuwa na hiyo na huo moyo wa kuwa honest, transparent, hard working, ili ndio Kenya iwe nzuri. Sawa sawa. Haya, Mary Bahati. Asante sana. Mary Bahati, hapo shika.
Alifanya nini na yeye?
Simu pia.
Nasikia huyu naye aliokota simu akairegesha kwa mwenyewe. Na watu wa Njukini wako na simu nyingi sana eh. Thank you very much. God bless you, Bahati. Now, we now come to the conclusion of our rewards for term 2 2021. And I want to take this opportunity and humble duty to reward our best teacher of term 2 2021. And this is none other than Miles Kasinda. Mwenyewe ndo anajua nini iko kwa hiyo bahasha, sisi hatujui, si ndio? Lakini lazima ni kitu kizuri cha kumpatia motisha wa kuendelea kufanya kazi nzuri kwa shule yetu. Sasa ningependa hawa wanafunzi walipata zawadi na hawa walimu wako hapa kwa dais. Waje hapa wajipange, alafu tupate picha moja, alafu tuombee na Madam Mumo twende madarasani. Na Mungu awabariki sana, aendelee kubariki Njukini, tufanye vizuri. Asante. Tunaweza pata wanafunzi wachache tu, just a few. Nyinyi songeni picha isiwa kama una zawadi. Itaonekana kweli? Itaonekana.
Wewe Kibaji njoo hapa. Sasa Kibaji kiko wapi? Kibaji. Oh, very good.
Hawa wanaweza
Wewe usichukue mimi.
can take that one photo for us, please.
Madam Mai, sikuoni vizuri. Basi msmile kidogo. Semeni chips.
Hiyo nini?
Abaki kidogo.
Wengine.
Boss. Simu yangu.
Eh.
Ah, huyu alishaonekana kwa ile ingine, wewe ni very good. Iko sawa eh? CBC. Haya, without much ado. Do. Ni kama mnaelewa Kiingereza jamani. I want to call Madam Lucy Mumu, Pastor Madam Lucy Mumu, Deputy Head Teacher, to pray and close the occasion officially. And God bless you. Have a nice weekend. Amen, amen, amen. Si nimelipa deni sasa? Si nimelipa deni? Sasa hamnidai tena. Mwalimu karibu.
Tunaomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru na kuliinua jina lako nikisema wewe ni Ebeneza, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hapo tumefika, imechukua mkono wako Mfalme. Watoto wao na wakabidhi mbele zako, ukaweze kuwasaidia na kuwalinda. Tazama, kunao ambao Mungu amepokea tuzo ni kwa ajili ya kazi njema waliofanya. Kawasaidia wakafanye zaidi. Hata wale hawajapokea, Mungu kawatie nguvu, kawape akili na hekima, ili siku nyingine Mungu wakaweze kupata na hata wakaweze kufanikiwa katika maisha yao. Asante ni kwa ajili ya kila mwalimu aliye mahali hapa. Imechukua mkono wako kutuwezesha ili tukaweze kufundisha na hata tukaweze kupata matokeo mema. Kabariki kila mmoja, kabariki kila familia, ili Mungu kaweze kutuinua na kututenda yaliyo mema. Na kemea kila roho zote zinukazo kinyume na shule hii zikaweze kushindwa na kuangamia katika jina la Yesu Kristo. Jehova Mungu atulinde hata tunapoendelea, tukifika mwisho wa mwaka tukaweze kuona matokeo mema. Watoto wa darasa la 8 ni mikononi mwako. Wanapoendelea kujiandaa, Mungu, wacha Bwana ukaweze kuwapa mawazo ambayo watakuwaza wewe, wakijua ya kwamba wewe peke yako ndio unaweza kuwasaidia. Kawape hekima na ufahamu yote ambao wamesoma tangia walipoingia darasa la kwanza, wakaweze kuyakumbuka, wakaweze kupita vyema na maisha yao yakapendeze na yakaweze kuwa ya kuwainua. Asante Mungu kwa sababu unastahili sifa na utukufu ni zako. Katika jina la Yesu naomba na kuamini.